Hello guys and good evening tena, habari zenu. And natoa hii video tena kwa wakati mwingine. Yes. Nimeona Unspoken Man alianza kuongea and alikuwa bubu for so many days kutoka alishikwa, hakutaka kuongea na ameanza kuongea. And you all can ask. Kuna wakati amewekelewa mpaka juu ya mti, akapigwa, akafanyiwa kila kitu, lakini hakuongea. Lakini suddenly wakati amechukuliwa na ule bosi wa DCI Fred, wakati ule walikuwa pale kichakani, bosi wake alikuja na akasema asifurutwe na gari, awekwe kwa gari ya mkubwa, na wakaenda. Now the next day tumemuona sasa amekuja kwa studio na ameanza kuongea na amesema he's ready to cooperate. What make you think that this guy is genuine? And ni kwa nini ametaka kuongea sasa hivi? Okay, for instance, for me, and that is me, and when I do my analysis, that is me, and I say what I think. And na nyinyi mnaniambia hapo hivyo, nyinyi mnafikiria aje? Kwa sababu hapa hivi saa zingine unajua mawazo inasaidiwa na watu huwa wana discuss things and then we see this thing, yeah. So najaribu kufikiria huyu kijana alikataa kuongea kabisa, maanake yeye ndio yule mafia mkubwa pale, yeye ndiye alikuwa mdosi wao. Hata Kenya yetu amesema Kenya yetu ni village. No, yani ni kama vile nimwambia mimi nafikiria kama alipelekwa pale na ule bosi pale, nenda ikawa alipatiwa simu na akaweza kuongea na wale watu wake, na akaambiwa do this, just cooperate, alafu uwalete mahali tuko, waambie utawaleta exactly where we are. Na leo mlisikia akiulizwa, aliulizwaje? Aliambiwa unaweza tuelezea mahali msichana wa kazi yako, mimi ni sisi tuende, wewe ubaki. He was thinking, why was he hesitating to explain where this house girl is? Na alisema mahali huyo house girl yako ni remote area and he just wanted to take them. There is not much happening. Na hakuna security wengi, manake bado ni msichana tu. So anaweza wapeleka, manake wale guide wake wako kwa mashughuli zao kila mtu. Now, I'm just thinking, and I want just to think. I just want to think. I don't want to talk. But I'm just thinking, the guy, why, what made him to talk? Immediately wakati ameenda pale na bosi wa DCI Frederick. Nafikiria either alipewa simu na akaambiwa we ende ucooperate ndio wakuachilie, we ende ucooperate ndio uwapeleke pale hivyo waende wakanyorio. I really don't know. We are just talking. I'm an analyzer. I'm just analyzing. And maybe pale ndani kwa cell, maybe kuna mtu pia amepewa nini? Amepewa kakitu, lakini hataki kumwachilia huyu mtu just like that, ndio isijulikane ameachiliwa na mtu fulani. Sasa amwambie we enda ucooperate, alafu ukicooperate sisi na sisi tutaungana pamoja ndio tuweze kusema uachiliwe. So hapa hivi kuna mambo mbili. Either the guy can be genuine, ama the guy can be of setup. Kwa sababu unaona kama sasa jana ndio walienda kutafuta nani? Ndio walienda kutafuta huyu msichana wa kazi wakiwa na yeye. And immediately wametoka huko ndio Elvis amekuja kupatwa na Amekuja kupatwa na huyu nani? Huyu mzee wa njaa. The hungry man ambaye anakujaga na njaa na akimaliza kushiba anaanza kufanya vituko vyake. So nao kuna mambo mengi sana ninafikiria. Hii inaweza kuwa ni setup. Alafu pia ulisikia DCI Fred alisema mahali akasema atapastiwa askari wengine manake wale wengine wameenda. Why suddenly? Mbona hii mission isimaliziwe na watu wote ambao wameanzia? Mbona wana exchangeiwa hivyo kama masuruari? Eh? This is not a suruari. This is a very serious thing. Wanafaa wasi exchangeiwe namna huo, namna huo. Wanafaa wana nini? Wanamaliza kesi inaisha. Sasa wakiweza kutransferiwa na mwingine waletwe, wale wanaletwa ni wagani hao? Our tireless general, you need to be extra observative. Wanaweza kuwa wanakuseti wewe, manake now you are the big target on this, kwa sababu wewe ndio umekuwa ukinini ukiwahangaisha na hauchukui hongo. So now wanaweza wakakuwa wana nini, wanakutafuta kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo hata ukichenjiwa hawa mapolisi ambao tena mtaenda kumalizia hii mission, ujaribu kuangalia sana ni watu wagani hao unaenda na wao, manake wanaweza kuwa ni setup. Ndio wale wengine wameambiwa nyinyi nendeni, nyinyi kuleni kakitu muondoke, alafu sasa tupeleke wengine wao sasa waende wakang'ang'ane na huyu. Alright? Sasa waonekane kama wameondoka, kumbe ni kakitu wamepewa. Anyway, I'm just saying, huwa sipendagi sana kujudge, but I'm just saying what can be maybe true, a close to the truth, you know? Kwa sababu huyu Bravo ni mtu ambaye ako connected na watu wakubwa sana Kenya. Huyu hata anaweza kuwa yeye ako connected na wale wakubwa ambao wameua Ojwang. Unasikia hata Ojwang ni mtu ambaye alikuwa anafanya kule Malindi. Na wenye wamemuua ni watu wakubwa wako kwenye serikali. Na Bravo makao yake ni kule Malindi. Na kazi yake kubwa ilikuwa ni kule Malindi. So now we need to think very well. Bravo saizi he's caring about his family. He's caring about his wife and his children. But he's kidnapping other people's children and he's doing whatever he wants to do with them and the other men and the women. And he's also doing with them what he wants to do with them just because he can. He had the power of Mavingumu and the power from the highest rank pale juu. Manake hakuna wakati mtu kama huyu anaweza kaa hizo masiku zote haongei, hata akichapo aje ama afanyiwe nini haongei, na anasema haongei. And then suddenly anapelekwa mahali hakuna nini, achapwi, anaenda anakuja sasa kuongea. Na anakuja kusema I will tell you everything. I'm ready to cooperate. And I love the way Senior David kwa hizi episode mbili ambazo wamekuwa na Bravo pale kwa ofisi, ametulia tulituli, yani hasemi chochote, yani area yake imekaa ikiwa sharp sharp. Niliona masikio yake ikikaa hivi, iko sharp sharp. Haongei, amekaa yani anategea kabisa. I loved that. Alafu nyinyi watu wa online, ai, nyinyi na nyinyi, akiongea mnasema Kanono unaongea sana. David unaongea sana. Akinyamaza tena mnasema leo David amenyamaza aje? Leo sasa mnatakaga aje? Saa zingine ndio mimi nasemaga afadhali uongee, juu hata ukinyamaza bado wataongea, na ukiongea bado wataongea. So ongea tu ile ikutoke, ongea tu inakutoka. Ndio unasikiaga ukiamua kukua mtu wa social media, usiwahi wacha kuongea, manake bado watu wataongea. Sisi ni watu wangapi wamekuja hapa hivi kama mimi Mama Analyzer, wametukana huko kwa comment, wamekuja wamenipenda, wamekuja wamenichukia, and then we are there we are. So kwa internet uongee usiongee bado utachukiwa, uongee usiongee bado utapendwa, uongee usiongee bado wataongea. So endelea tu kuongea. Anyway, Bravo, mimi sijui ni muamini ama nisimwamini, but I have doubt, I have 50-50. So majibu ni kwenyu, nijibini hapo hivyo katikati kama mnafikiria kama mimi, maanake hivi nafikiria hii kitu inaniumiza sana mpaka rohoni, nisiwadanganyi.